Sipo kimapenzi na Harmonize, napenda mziki wake tu. Ni maneno ya Malaika Cute ambapo aliweza kujibu baada ya Harmonize kuweza kuposti picha ya Malaika Cute ambapo anadai kwamba hatuna ukaribu na Harmonize. Nyimbo niliyoposti naipenda sana, hata nikiwa kwenye gari huwa nasikiliza. Hamo sio rafiki yangu, mimi na sapoti mziki mzuri. Wakati anaulizwa kwamba anaonekana kuwa na vigezo vya nje vya kuwa na Harmonize, ndipo alipoweza kujibu kwamba yeye kitu pekee ambacho anaweza kusema ni kwamba na Harmonize hawapo kimapenzi, ila alichokifanya baada ya kuposti ile nyimbo yake ambapo aliposti hiyo nyimbo na kudai kwamba hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo yeye anapenda na anapenda mziki mzuri, lakini pia yeye anaipenda hiyo nyimbo ya Harmonize na hata kwenye gari yake huwa anaisikiza sana hiyo nyimbo, huku wengi wakiwa wanahusianisha doti kwamba pengine Harmonize na Malaika Cute wanaweza kuingia kwenye mapenzi muda wote kwa kutoka sasa. Basi Malaika Cute ameweza kugoma. Malaika Cute ambaye alikuwa ni mke wa kakake na Diamond Platnumz Ricardo Momo, basi aliweza kupewa talaka na kuachana na baadaye kila mmoja kwenda na maisha yake, lakini baadaye wengi wakadai kwamba kwa shepu ambalo linaonekana linalo Malaika Cute basi linamfaa sana Harmonize, na ndipo ambapo wawili hao wakaanza kupostiana. Wa kwanza kumposti alikuwa ni Malaika Cute ambaye yeye aliweza kuposti wimbo wa Harmonize unajulikana Better Go You Better Go, ambapo wengi wakahusianisha kwamba pengine wawili hao wanaanzisha safari ya mahusiano yake, lakini baadaye ndipo na Harmonize akaweza kumposti, ndipo ambapo Malaika Cute akaweza kujibu tuhuma hizo kwa kudai kwamba yeye ni mtu ambaye hana ukaribu kabisa na Harmonize, lakini pia nyimbo anayoiposti anaipenda sana na hata akiwa kwenye gari huwa anaisikiliza. Lakini sio hivyo tu, kwa kudai kwamba hata Harmonize sio rafiki yake, mimi na support mziki mzuri, na kudai kwamba kama Harmonize anaona ana vigezo vile ambavyo anaweza kuwa naye, basi yeye hayupo kwenye mambo hayo.